Bwana, mambo vipi? Karibu tena mpenzi mtazamaji katika chaneli yetu ya Akachacha TV, na leo nimekuletea review au mwendelezo wa kazi ya Dubu inaenda kwa Magic School, ambapo hii ni kama shule ya kichawi au shule ya miujiza. Bwana, kabla sijaendelea ni kuombe kitu kimoja kwamba kabla hujaanza kuangalia video hii na kuomba uguse neno subscribe kisha alama ya kengele ili kuweza kupata mwendelezo wa movie zote ambazo zinaendelea nchini Tanzania. Kwa hiyo kama ni mara yako ya kwanza, nakuomba uguse neno subscribe, pia like, comment and share. Asante. Hapa nimekuletea mwendelezo, yani episode ya 12, mambo gani ambayo yataenda kujiri. Lakini kabla hatujaangalia mambo ambayo yataenda kutokea katika episode ya 12 na 13, ngoja tuangalie kidogo kuhusiana na episode ya 11. Kama tulivyoona pale mwanzoni katika ile episode, kulikuwa na Mwalimu Hajira ambaye alikuwa anawafundisha wale wanafunzi jinsi ya kumuona mtu ambaye amevaa taswira ambayo sio yake, lakini akina Mwalimu Moto pia walikuwa washafundisha watoto wale jinsi ya kuvaa taswira sio yako, na maana vitu vile ambavyo vyote vinaingiliana, kumtambua mtu ambaye sio yeye na pamoja na kujigeuza kuwa katika sura nyingine. So kaona kina Mandonga wanafurahia kile kitendo cha kujigeuza kuwa sura nyingine, lakini pia walifurahi baada ya kuona hakuna yeyote ambaye anaweza kumgundua mtu aliyevaa sura ya mtu mwingine. Lakini wakati huo huo tunajua kwamba Dubu ana uwezo na anajua kila kitu. Mambo yalienda hivyo, lakini pia sehemu nyingine ambapo inavutia zaidi ni kwamba Dubu amekuwa mtetezi wa kila jambo. Hivyo basi tunategemea katika episode ya 12 kuona Dubu akiwa anaokoa watu na anaonyesha uwezo wake, kwani ameficha kwa muda mrefu, na kama unavyozingatia mpaka leo mama yao bado hajakombolewa. Kwa hiyo tunategemea katika episode ya 12 Dubu atafanya kitu ili kuwakomesha katika kundi la kina Mandonga. Lakini pia tunategemea kuona Mandonga akiwa amevaa sura ya Chobi na Misondo akiwa amevaa sura ya Kitorondo au Dubu ili kuwafarakanisha. Lakini pia tuliangalia katika episode ya 11 ni kwamba Chobi ameshaanza kumpenda Kitorondo, lakini wakati huo huo Kitorondo naye ameshaanza kumpenda Dubu, na ndipo ambapo Chobi aliamua kujiangusha makusudi ili kumpa moyo mpenzi ambaye anamhitaji ili aendelee kumuona kuwa na furaha. Lakini mpenzi huyo yeye akili yake ilikuwa kabisa ipo sehemu nyingine ambapo ipo kwa msanii Dubu. Lakini mbali na hapo, Kitorondo pia ameanza kuhisi vibaya kati ya uhusiano wa Mwalimu Hajira pamoja na Dubu. Kwa hiyo tunategemea Dubu atafanya jambo lolote katika episode ya 12 ili kuaminisha Kitorondo kuwa Mwalimu Hajira sio mpenzi wake. Kama unakumbuka kuna sehemu ambapo Dubu alikataa kumpa apple nani Kitorondo, lakini Kitorondo alichoamua kusema ni kwamba kwa ajili gani unaninyima jamani, au unataka umpeleke Mwalimu Hajira? Kama unavyofahamu katika ile shule Mwalimu Hajira na Dubu hawajulikani kabisa kuwa hao ni ndugu. Kwa hiyo kitendo cha Dubu kuonekana na Mwalimu Hajira katika sehemu za siri kinamfanya Kitorondo aanze kuhisi vibaya na kuona kuwa upendo wake hautokuwepo kabisa kwa Dubu, kwani Dubu tayari alishampenda Mwalimu Hajira, na kama unavyoona amewakuta mara kibao sehemu za kubana wakiwa pamoja, wakiwa wana discuss mambo mbalimbali. Kwa hiyo hii pia tunategemea kuiona katika episode ya 12 Dubu akiwa ameonyesha utofauti kidogo, kwani inabidi aanze kuwaeleza watu kuwa yule sio dada yake, yule sio mpenzi wake bali ni dada yake, ili aweze kumpata nani, aweze kumpata Kitorondo. Kwa sababu ukiangalia kuna episode nyingine naye Dubu naye anaanza kujifanya kama anafanyaje, anampenda, na kama unavyoona toka movie inaanza mpaka inaisha Dubu huwa anamuita Kitorondo kuwa ni nani, ni mchumba wake. Lakini issue kubwa ni kwa Chobi. Je, katika episode ya 13, maana ya 12 sidhani kama kitu hiki hapa kitatokea habari ya beef, lakini katika episode ya 13 tunategemea kuona kutakuwa na beef au sitofahamu au kuvunjika kwa kundi la Dubu, yani ile kundi la watu watatu, Dubu, Kitorondo pamoja na Chobi, kwani Chobi tayari alishaanza kuhisi kuwa mtu ambaye anampenda anapendwa na Dubu, yani anampenda Dubu, yani yes, anampenda sana Kitorondo, lakini ashagundua kwamba Kitorondo upendo wake tayari ushazama kwa nani? Kwa Dubu. Kwa hiyo nategemea kuona Chobi akiwa anajitenga kutokana na mapenzi. Kama unavyojua mapenzi yanatenganisha sana marafiki, mapenzi yanaachanisha sana watu. Kwa hiyo tunategemea kuona Chobi akiwa anajitenga katika Kundi la kina Dubu. Lakini pia kwa upande wa kina Mandonga pia nao tunaona kaka wawili walikuwa wanafanyaje, wote wanampenda Mandonga, na ndio maana hata Misondo ameonyesha kuwa anampenda nani? Anampenda Mandonga, na ndio maana hata alivyoambiwa abadilishe sura alibadilisha sura na kuipeleka sura ya Mandonga. Lakini pia Mandonga naye unaona kabisa ana mpango kabambe wa kuwateketeza kaka wawili, kwani ashagundua kuwa wote wanamchukulia kuwa yeye hana akili, ndio maana wanamtaka. Kwa hiyo katika episode ya 12 tunategemea kuona makundi yote mawili yanafanyaje, yanavunjika, huku yanavunjika na huku yanavunjika, na maana kila mtu atakaa kama mwenyewe, yani kama walivyokuja, kwa sababu kila sehemu kuna ugomvi wa chini chini. Kwa hiyo tunategemea kuona katika episode ya 12 makundi haya mawili yamefanyaje, yamevunjika na elimu inaendelea kama kawaida. Mbali na hapo, kuna swala la uwanja, inamaanisha lile eneo ambalo shule ya kichawi ipo. Lile eneo linamilikiwa na mshikaji mmoja hivi mbavu sana, ambaye yule mshikaji amepata lile eneo kwa urithi. Kwa hiyo anapambana kila namna ili aweze kuligomboa eneo lake, na kama tulivyoona katika episode ya 11 ni kwamba baada ya yule mganga kupata nguvu za ziada kutoka kwa mizimu, alienda kupambana na Mwalimu Moto pamoja na Nyani Ngwengwe, lakini kwa bahati mbaya hakufanikiwa. Kwa hiyo tunategemea kuona either wakate tamaa au waende kuongeza nguvu zaidi, maana kila walipoenda walifanyaje, walipigwa kama tulivyoona pale Nyani Ngwengwe aliangushwa chini, lakini baadaye Mwalimu Moto alimsaidia mwenzake, japokuwa wale wazee wa ubwaya ubwela ambapo huwaga wasaidiani bali wanafanyaje, wanachekana, lakini pale alimsaidia. Kwa hiyo nategemea kuona wenye uwanja wao wanakata tamaa, kwa sababu kila njia ambayo wametumia haiwezekani. Kwa hiyo labda mshikaji ambaye amelisi lile eneo anaweza kaenda kumtafuta mganga mwingine katika episode ya 12, kwa sababu ashaona kabisa mganga huyu wa kwanza afanyaje, ameshindwa kazi, japokuwa kila siku anampa moyo kuwa kazi anaiweza. Kwa hiyo ndio hivyo basi, lakini pia tunategemea kuona katika hii, sio katika episode ya 12, ni katika episode ya 13 tunategemea kuona mamake Hajira pamoja na Dubu anafanyaje, anaachiwa huru ili aweze kuwakomboa watu ambao wanaishi pale, kwa sababu kama unavyofahamu funguo au chuma kile cha mkuu wa shule tayari wanacho Hajira na Dubu. Kwa hiyo hawajataka kukitumia kwa haraka ili waweze kuwapumbaza. Kwa hiyo kama tunavyofahamu kwa wale ni watu ambao wana uwezo mkubwa japokuwa wanajificha. Hivyo basi tunategemea kuona katika episode ya 13 mama yake na Dubu ambao ni Mwalimu Mariam anafanyaje, anakombolewa katika lile geti la siri au chumba cha kichawi cha mkuu wa ile shule. Kwa hiyo hayo ndio tunategemea kuyaona hasa hasa katika episode ya 12, lakini pia nimeongeza hapo na katika episode ya 13. Je, una maoni gani juu ya episode ya 12 pamoja na episode ya 13? Wakina Dubu watafanikiwa kumkomboa mama yao? Wale wenye eneo watafanikiwa kulitoa eneo lao? Siri za kina Mandonga zitavuja au wataendelea kuwatesa wenzao? Naomba uniachie comment, pia usisahau kulike pamoja na kusubscribe. Ni mimi hapa AKACHACHA TV, asante.